Na mtazamaji wa Kalunduka Online TV, leo katika harakati zangu za hapa na pale kwa ajili ya kukulisha kile ambacho kilicho bora, unaifahamu zaidi timu ya Dar es Salaam Young African ambayo imezaliwa mwaka 1935, na hapa nipo na mwamba mmoja, yeye anaitwa Yanga. Sasa jina la Yanga likanipa ukakasi sana kwamba ni mapenzi yake tu ya Dar es Salaam Young African ama mzazi wake kuipenda Yanga ndio maana akaitwa Yanga. Sasa tunakwenda kupata historia ya mwamba huyo hapa. Mwamba kama mwamba huyo hapa, tupo naye hapa hapa katika mitaa yake ya Bunju huko, kuweza kuzungumza naye vitu vingi sana. Bwana, tunaanzia hapa kwenye jina la Yanga. Wewe unaitwa Yanga. Yanga nani kwanza?
Mimi bana, kama ulivyosema, mimi kwa majina naitwa Yanga Omari.
Bwana Yanga Omari. Ni mapenzi ya mzee ya Yanga akakuita wewe Yanga au iko mikaje hii?
Nafikiri kutokana na nature ya jina, mi babangu ni mtu wa Tanga. Kwa hiyo kwa nature hili jina nafikiri Tanga kuna watu kama wawili watatu wanaitwa hivi. Kwa hiyo ukoo ambao mimi nimetokea, nafikiri hili jina wazazi wangu wanastahili, lakini niliwahi kumuuliza mzee wangu akaniambia ni jina ambalo la babu yangu. Anadai kwamba kipindi mimi nimezaliwa, babu yangu akawa ametangulia mbele yake muda sio mrefu, wakaona kwa hiyo kwa namna ya kumwenzi na nini, akaamua kuniita hivyo Yanga.
Bwana Mwamba akatokea Tanga pale, lakini captain wa timu ya Dar es Salaam Young African Bakari Nondo Mwamnyeto, Mwamba naye anatokea Tanga. Kwa hiyo unaweza ukaona ile jina la Yanga inaweza kuwa na vinasaba vya watu wa Tanga. Bwana, tumeona heka heka za hapa na pale. Dar es Salaam Young African wamekula mwewe kuelekea katika mchezo wao wa tarehe 25 wa klabu bingwa barani Afrika, lakini Simba wanacheza na ASEC Mimosas. Wakati Simba wanaendelea na hamasa zao za hapa na pale, wakazungumzia ulimbukeni wa viongozi wa Yanga, ulimbukeni wa mashabiki wa Yanga, ulimbukeni wa wanachama wa Yanga juu ya mabango yenu ya 4G. Nyie kama mashabiki wa Yanga, kwa nini mnakuwa malimbukeni sana? Goli 5, mabango kila sehemu, mpaka Bunju limefika bango.
Kwanza tunachotakiwa kuelewa ni kitu kimoja, si ni watani brother. Yaani unapozungumzia utani, mtani anakutania kile ambacho yeye anataka kusema. Huwezi kumlimit kwamba usinitanie hichi, nitanie hivi. Maana halisi ya utani, yeye atatamka kile ambacho yeye anaona kiko sawa kwa upande wake. Kwa hiyo naamini sisi kama wana Yanga Africa tunaona kwamba kwa kitendo kile cha kumpiga mtani goli 5 hakikuwa kitu rahisi wala chepesi, kwa sababu ni maandalizi ambayo yametuchukua muda mrefu. Kumbuka tumestruggle sana kuwa hivi ambavyo tuko leo. Yaani haikuwa rahisi mara moja ukapata ule ushindi wa goli 5. Wachezaji wamejitoa, mwalimu ameongeza mbinu za kutosha, viongozi wametia motisha. Kwa hiyo ilifika time kile ambacho kimetokea naamini kimestahili, na naweza nikasema kama vile wamepunjwa, ingeweza kuwa zaidi ya kile brother, kwa sababu kwa namna ambavyo Yanga wako sasa hivi, ukijichanganya ukaingia kwenye mfumo wao brother, unaweza ukawalaumu wachezaji, makocha, lakini wachezaji wa Yanga wako na spirit ya hali ya juu. Yaani kuna namna ukiona wanacheza unaona kuna kitu wanakitafuta au kuna kitu wanacho. Kwa hiyo mimi niseme tu kwa kauli kama hiyo, yeye amezungumza kwa upande wake, lakini hata kama yeye angekuwa ametufunga sisi zile goli 5, kuna maneno ungekuja kuyasikia brother, haya tunayoyasema sisi angekuwa zaidi, au hayo mabango ambayo sisi tunaweka yangekuja makubwa. Kwa hiyo kwenye issue ya kuzungumza, yeye mwacha azungumze, ana haki, ni yuko sehemu yake kama mtu wa habari kutoka hiyo klabu ya Simba, na sisi pia hatuache, ni wakati wetu. Utafika muda huu, wakati ambao tuko nao utaisha, utakuja wakati wao pia. Kwa hivi ni vipindi tu tunabadilishana brother.
Kwa hiyo mnaamini kwamba kubadilishana nyakati za kufanya vema kwa vilabu vya Tanzania ni Simba na Yanga, hamuihofii Azam hata kidogo?
Shida la kwanza nafikiri ni mfumo. Unajua Simba na Yanga hata ufanyeje brother, ni timu ambazo zina mizizi. Yaani unazaliwa unakuta majina mawili Simba Yanga. Azam watakuja wataleta ushindani, lakini kuitoa ile historia ambayo utani wa ujadi ambao uko kati ya Simba na Yanga brother, hivyo ni vitu vingine. Na ndio maana unaona baada ya Simba kufungwa yale magoli 5 wameanza kutafutana. Je, ni wachezaji? Je, ni mwalimu? Au ilikuwa ni sehemu ya mchezo? Lakini all in all watakuja watakaa, wataona wapi wamekosea, kama kuna namna yoyote, kuna sehemu haikuwa sawa, wanatakiwa kuboresha. Maana yake ni kwamba kile kipigo kinawapa sasa namna ya kuona kwamba okay, tunapaswa kujipanga na kuendelea na maisha mengine.
Unaiona timu yako ya Yanga ikianza vema zaidi ugenini katika harakati za kwenda ama nusu fainali ama fainali kabisa kama mlivyofanya katika michuano ya shirikisho?
Kwanza kabisa niseme ule ni mpira brother. Kila timu inakuwa imejiandaa kuingia hatua ya makundi, klabu bingwa brother, sio kitu rahisi. Utakuwa unafahamu mwenyewe namna timu ambazo zimestruggle kuwa mle. Wale ni wanaume brother. Kwa hiyo kama ni wanaume, maana yake watu wanaenda kukutana na wanaume wenzao. Kwa hiyo kitakachokwenda kutofautisha pale ni mbinu. Yaani ubora wa mwalimu, ubora wa wachezaji na mbinu ambazo zitatumika. Tunaweza tukawa tuna wachezaji wazuri, tuna mwalimu mzuri, lakini mbinu ambazo tunatumia zikiwa za kizamani hatuwezi kutoboa brother. Kwa mimi niseme hivi, acha tuone mchezo wa kwanza. Tunaenda kucheza ugenini, tucheze.
Ndio.
Baada ya kucheza tutarudi, tutaanza kusema sasa kweli sasa tunatakiwa kuboresha zaidi. Inawezekana wachezaji tulionao sisi tunawaona ni wazuri sana, hawajakutana na wachezaji wazuri zaidi yao. Sasa utakapopata quality players, quality coaches ambaye ana mbinu nzuri, mkakutana kwenye pitch ya watu 22, brother, pale ndo utagundua mimi nina timu.
Mbona kama umeanza kuogopa mapema?
Siogopi, najaribu kumheshimu mpinzani kwa sababu watu tunaokutana nao brother ni watu ambao wanayajua mashindano, kwa hiyo wanaweza kucheza kimbinu, wanaweza wakajua wewe ni bora Yanga Afrika, umefika mpaka fainali, lakini lazima wacheze kimbinu. Kwa mfano kama jana Taifa Stars, wewe mwenyewe umeona sisi tumefungwa kwa sababu ya ubora wa ile Morocco. Morocco alimpiga Ureno, sijui umeelewa, kacheza kwenye kombe la dunia, ni mtu ambaye katika timu ya kwanza Afrika kufika nusu fainali ni Morocco. Kwa hiyo tumekutana na mtu ambaye anajua, anajua na anajua tena brother. Yaani anajua na anajua tena. Na zile goli mbili ambazo tumepigwa brother, sikufichi, tuna kila sababu ya kuwapongeza wachezaji wetu kuanzia defense, midfield mpaka wachezaji wa mbele mpaka mwalimu. Tumewaheshimu wale jamaa.
Kwa hiyo kwamba kwa goli mbili tulizofungwa dhidi ya Morocco, tujipige kifua kwamba tuna kikosi kizuri.
Hatuwezi kusema tuna kikosi kizuri, tunaweza kusema tumejitahidi. Tumejitahidi kwa maana kwamba no, tumejitahidi kwa sababu unajua unapokutana na opponent ambaye yuko vizuri brother, lazima ukubali.
Maisha ya kujitahidi mpaka lini Yanga?
Sisi tumefungwa goli mbili, lakini wachezaji wetu kuna namna wamejitoa. Ni makosa tu ya kimchezo, lakini kwa namna hata wao wenyewe Morocco wamekuja walikuwa wanajua kwamba hawa sio wanyonge, lakini kwa namna ya mchezo haukuwa mnyonge kwetu, hatukuwa wanyonge kwao, ilikuwa ni sehemu ya game, tumepoteza. Well, tunastahili kuwapongeza, wamejitoa brother. Haikuwa rahisi. Morocco wako on fire brother, wachezaji wao wote wanacheza Ulaya, tena Ulaya ligi kubwa, na first 11 za hizo timu wanacheza.
Wanacheza.
Sasa unajiuliza sisi ni wachezaji gani ambao hata 10 wanacheza Ulaya, tena mashindano makubwa. Wa UEFA Champions League karibia wachezaji 6 wa Morocco walioko pale wanacheza. Sasa unajiuliza wewe Tanzania una wachezaji wangapi brother? Si wako akina Mbwana na Msuva. Sasa Mbwana na Msuva ni wachezaji wawili wanaweza waka
Na unazungumzia Mbwana sasa hivi maji ya jioni.
na ni wakati ambao anakwenda kumaliza, anaondoka. Na ndio maana mimi jana niliona kwenye mitandao ya kijamii watu wana blame mwalimu. Ukiwaangalia unasema anyways kila mtu ana nafasi ya kuongea, lakini brothers kufichi anachokifanya mwalimu, anawaandaa watu ambao replacement na kina Mbwana. Utawaandaa wakati gani? Wakati ndio huu. Yaani kipindi mechi hizi kubwa ndio unamuonyesha mtu kumwamini kwamba brother, nimekuamini, ingia kacheze, nipe kile ambacho nakitaka unipe. Kwa hiyo kwetu, kwa mimi naona ni sahihi mwalimu alichofanya.
Mtisha sana mwanangu, mimi nikushukuru sana.
Asante sana brother.
Hivi hapo kwenye Yanga hapo, kwa Kitanga Yanga ina maana gani?
Ni jina tu kama majina mengine brother.
Sasa mimi nakupa homework ya kugugo au ya kufuatilia, yani kugugo kinyumbani nyumbani, afu utanitumia message.
Haya naomba brother, shukrani sana.
Pamoja sana.
Alright.
Bwana, leo nilikuwa na mwanangu anaitwa Yanga. Jina lake Yanga na ni shabiki lialia wa Dar es Salaam Young Africa, ni pia mwanachama wa Dar es Salaam Young African. Tumezungumza vitu vingi sana. Bwana, usisahau kusubscribe channel ya Kalunduka Online TV, mambo yanakuwa mazuri zaidi. Bye bye.